Bwana, mambo yamekuwa ni mazuri sana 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 ndani ya Busokelo. Niko na mheshimiwa mbunge na tuko kwenye jimbo lake hapa. Najua mambo yamefana kweli kweli. Mheshimiwa, heshima yako.
Salama sana.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unajisikiaje siku ya leo hii?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Sana sana. Yeah.
Wananchi wanataka tufahamu tuko na mbunge nani na jimbo gani?
Naitwa Atupele Fred Mwakibete, mbunge wa jimbo la Busokelo, na hapa tulipo ni kata ya Lufilyo, kijiji cha Kifunda.
Kitu ambacho kimefanyika leo, kituo cha afya tumepata, lakini pia taasisi ya Tulia Trust imekuwa ni miongoni mwa taasisi ambayo imeweza kupiga hatua ambako kufanikisha kituo cha afya katika jimbo hili hapa. Unajisikiaje kwa hili?
Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge Mbeya mjini, na ambaye yeye ndio ameifanya iwe hii siku ya leo kwa sababu ya misaada mikubwa ambayo kupitia taasisi ya Tulia Trust mlituletea, hususan katika vifaa vya ujenzi kama simenti, nondo na vifaa vingine mbalimbali. Tangu wananchi hao walipoanza kujitolea mpaka hapo alipofikia, aliwaunga mkono na ndio haya matunda yake. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wao na mbunge wa jimbo hili namshukuru sana, na namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki.
Nini kinachofuata kama mbunge wa jimbo hili hapa sasa kwa support? Umesikia mambo ya maji, umeme na kadhalika.
Kinachofuata ni kwamba umeme umeshafika lakini bado hujaingia kwa maana ya hatujavuta katika matumizi halisi, lakini pia swala la maji, maji tayari yameshaanza kutoka na umeme ndani ya siku 7, na tunategemea umeme utakuwa tayari tumeshaingiza, na ndio maana baadhi ya vifaa havijaanza kutumika, lakini ni kwa sababu ya umeme. Kwa kama ambavyo watu wa TANESCO wamefanya commitment ya kwamba ndani ya siku 7 wao wameshaleta hapa. Lakini muhimu zaidi ni kwamba wananchi waliokuwa wanasafiri umbali mrefu hawatasafiri tena, na nafikiri umeona furaha yao ndani ya sakafu za mioyo yao, akina mama, akina baba, watoto wote kabisa kwa jumla, kwamba sasa tumepata kituo cha afya.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Tulia oye.
Oye, shukrani sana.
Asante sana.